Hawategemei ndoto au yani hawaongozwi na ndoto, wanaongozwa na Roho Mtakatifu. Haleluya. Sio kama unanipata. Malizia hapo. Si kama unaelewa haya mambo wewe.
Nasema,
Yaani wewe ni mwana wa Mungu bwana. Ehe.
nasema bali mlimpokea roho ya kufanywa wana.
Mmepokea roho ya kufanywa wana. Haleluya. Yaani anasemaje? Hao waliompokea walipewa uwezo ama nguvu za kufanyika wana wa Mungu. Yaani asili ikabadilika kutoka kwa asili ya Adamu ikawa sasa ni asili ya Mungu, asili ya Roho. Hebu sikia, kinachomfanya Mungu awe Mungu, hicho ndicho nimekibeba. Haleluya. Maandiko inasema kama alivyo hivyo ndivyo nilivyo humu ulimwenguni. Haleluya. Yaani mimi ni roho ya kuisha, nimebeba maneno ya uzima. Haleluya. Hofu ni ya nini bana? Tuache hofu, ishi huru mbele za Kristo. Tunapokea roho ya kufanywa wana. Yaani baraka ni utajiri kuitwa mwana wa Mungu. Yaani wewe ni mtu wa thamani sana. Wewe ni mtu special. Haleluya. Acha mtu kuja kuangalia kwa matendo alafu anakusoma. Nataka ujifunze ya kwamba wewe mwenyewe tafuta kwa maandiko, jisome kulingana na maandiko. Wacha kujisoma kulingana na watu vile wanakusema. Jisome kulingana vile maandiko inasema kukuhusu, vile Yesu anasema kukuhusu. Usisikilize watu wanasemaje alafu kubaliane na wao. Kubali kile maandiko inasema juu yako wewe ulivyo. Haleluya. Malizia.
Anasema ambayo kwa hiyo twalia Abba, yaani Baba.
Ya. Ya.
16 Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu.
Roho mwenyewe anafanya nini? Anashuhudia wapi? Rohoni. Haleluya. Nikisema mimi ni mwana wa Mungu, si mimi ninasema, ni Roho akae ndani mwangu anasema mimi ndimi mwana wa Mungu. Haleluya. Hebu sikia hivi, Yesu Kristo alikuwa mwana wa Mungu. Oh, Yesu alipotoka kwa wafu akazaa wana, akawaleta wengi wana ambao wanahesabu. Haleluya. Yaani kama Kristo alivyo, hivyo ndivyo nilivyo. Haleluya. Leo hakuna mwana wa Mungu mmoja, tuna wana wa Mungu wengi. Haleluya. Imeishia hapo. 16 umemaliza. Wagalatia 4:6.
Wagalatia 4:6. Na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana,
Wana wako wapi? Wana wako wapi? Sema niko hapa. Wana wako wapi? Yaani kama ujitambui utaanza kushangaza tena. Hebu rudia vizuri.
na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwetu
Ya. Alimtuma.
aliaye Abba, yaani Baba.
Ya. Umesikia? Huyo Roho wa Mungu analia ndani mwetu hapa, yani Baba. Wewe ninaye Baba special. Alafu ongeza na Ephesians chapter 1:13.
Nasema hivi, nanyi pia katika huyo, nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu.
Hebu rudia vizuri. Nanyi pia katika huyo ya mumesikia habari njema za wokovu,
Tena mmekwisha kumwamini yeye
mumekwisha kumwamini yeye.
na kutiwa muhuri na Roho
Tumetiwa muhuri na Roho.
yule wa ahadi.
Nina chapa za Mungu ndani mwangu, nina muhuri ya Yesu Kristo. Haleluya. Mimi ni chapa ya Yesu. Hebu sikia, kuna kitu kinaangushwa humu ndani. Hebu sikia. Wewe ni shahidi. Barua ikiandikwa ikawekwa muhuri wa kampuni fulani. Yaani kabla hujaingia ndani ya hiyo barua, unajua imetoka wapi? Kwa kampuni fulani. Haleluya. Hebu sikia. Yaani muhuri imechapwa. Ukitaka kunijua soma muhuri. Wacha kung'ang'ana kutafuta nini? Wewe soma muhuri iliyo juu yangu, maana nimezibeba chapa za Kristo. Haleluya. Ndio sababu.
Huyu ndugu akiandika barua akaweka muhuri yake, unajua kwamba muhuri yake imeandikwaje? Imeandikwa Kristo Matthew. Maanake ukiona barua unasema ni ya nani? Ni ya Kristo Matthew, nimepigwa muhuri. Maanake ukiliona au unaona huyu ni wa Yesu. Haleluya! Yaani ukilisoma tu, huyu ni Kristo. Haleluya! Kristo ndani ya Kristo. Wacha kutafuta mambo mengi kwa watu. Wasome tu, soma tu muhuri. Soma lepo. Haleluya. We soma lepo. Soma lepo. Wacha kuangalia watu ati leo nani amefanya hivi. Yaani utakuwa mtu hofyo na unasikia mtu hofyo tena wa nyuma. Ati wewe unaangalianga yale mambo watu wanasema, yaani mambo ambayo watu wanafanya. Alafu unawajaji. Wewe unakuanga mtu wa nyuma zaidi. Ati sasa umeingia na hubiria watu nawaambia vile walivyo. Ati sasa nataka, ati sasa unapofunua madhambi zao na makosa yao, alafu unasema unafunua nini? Ati hiyo ndio injili. Hiyo si injili. Hiyo huo ni utumwa. Haleluya. Injili inasema Yesu Kristo alichukua dhambi ya ulimwengu. Ndani mwake Yesu Kristo hakuna dhambi. Manake ukimwamini Yesu hakuna dhambi ndani mwako. Haleluya. Unafanyika mwenye haki milele. Haleluya. Wokovu wa Kristo ni wa milele, haupatiliki na huwezi patilishwa na chochote. Vyote vitokavyo ndani ya Kristo vinadumu milele. Haleluya. Wokovu hakuna siku utafika mahali ukapotea. Nimesema hivi sasa, acha nikonge neema yenyewe. Yaani hata ukafanya makosa gani, hebu sikia, hata ukafanya makosa gani, hakuna siku wokovu utapotea. Maana wokovu si wa muda, ni wa milele. Haleluya. Unajua wakati mwingine hatujaanza konga neema ndani kabisa. Tutakapokuwa tukikonga yenyewe utakuwa ukishangaa sana. Ama nikukusia tu kidogo. Sikia. Hapa duniani ukienda ukaua watu wengi kuwachinja na panga. Sema kuwachinja na panga. Sema kuwachinja na panga. Yaani mbele ya sheria na mbele ya jamii ni makosa. Haleluya. Lakini mbele za Baba, mbele za Baba, maandiko inasema dhabihu ya Kristo ilifanyika mara moja na inanena milele. Maanake hata ukiwachinja, dhabihu bado imesimama mbele zako kwa sababu ya imani. Inasema huyo asihesabiwe makosa wala asiingie hukumuni. Yesu ataka nzuri ya makofi bana. Najua hii si rahisi. Hii si rahisi. Watu wa jamii watakukalisha, sheria itakufunga, ama sio hivyo? Lakini hebu sasa nikulete vizuri. Ndani ya Yesu Kristo hakuna sheria inayoweza kukufunga wewe. Hata Yesu mwenyewe hawezi akakufunga. Yaani nasema hivi, ndani ya Yesu Kristo hakuna kihesabu nini? Dhambi. Hakuna kihesabu nini? Dhambi. Anasemaje katika Romans chapter 8:1? Hakuna hukumu ya adhabu kwa hao walio katika Kristo Yesu. Maana sheria, hebu sikia, maana sheria ya Roho wa uzima. Kumbe kuna sheria ya Roho wa uzima. Hakuna siku inapata mtu na makosa. Hakuna siku inahesabia mtu kwamba amekosea. Roho ya Roho wa uzima manake siku zote inakuhesabia kuwa mwenye haki mbele za Kristo. Haki ya matendo inapatilika, haki ya Kristo haipatiliki. Maandiko inasema katika Hebrews kwamba wakati ule walikuwa wanachinja kila mwaka. Haleluya. Wanachinja kwa sababu ya dhambi zao, wanachinja kwa sababu ya makosa yao, wanaenda patakatifu patakatifu kwa kila wakati, kila mwaka wanaenda, na kuhani lazima aende na damu yake pia. Oh, lakini ndani ya Yesu maandiko inasema hii ni kafara ilitolewa mara moja, aliingia mara moja patakatifu patakatifu, maanake alitutakasa milele, alikufia dhambi yetu mara moja. Sasa hiyo dhabihu siku zote inanena tu, wote ambao wameniamini wamepigwa alama, hata akafanya nini chochote ni wa kwangu, wachana na yeye.
Yesu ataka tuge makofi bwana. Nasema hivi. Niliona kwa ndoto nikifundisha, nikihubiria watu. Wakasema hivi, Pastor, umesemaje kwamba Yesu hawezi peleka mtu jehanamu? Nikamwambia nyinyi, nikawapa tu mfano, ni nani ana watoto hapa? Mimi, nani na mtoto? Nikamuuliza ni nani ambaye anaweza akamuua mtoto wake kwa sababu amekosea? Wakasema hakuna. Akasema hivyo ndivyo Baba alivyo. Haleluya. Ndivyo Baba alivyo. Ndani ya Kristo hakuna sheria yeyote inaweza ikakuhesabia makosa wewe. Haleluya. Kwa sababu sheria ya Roho wa uzima imekuweka huru, mbali na sheria iliyojaa dhambi na mauti. Nakwambia kama watu wangehubiriwa hivi injili, ni kama dunia yote itaokoka. Ndio sababu watu akili imeharibika, watu vichwa vimeharibika. Korintho kulikuwa na makanisa mengi na vituko vingi vya imani. Maandiko inaposema mlango ni mwembamba, watu waingiamo humo ni wachache, nini na nini na nini, hapo anazungumzia taifa, watu wa mataifa, taifa la Israeli. Anaposema mlango ni mwembamba, lakini sio tena mlango ni mpana, waingiamo ni wengi. Maanake kwa njia ya sheria wengi walikuwa wamemeswa na sheria. Haleluya. Walikuwa wamemeswa na sheria, lakini ndani ya injili ya kweli ya Kristo ni wachache waliokuwa pande ya Yesu. Haleluya. Lakini Yesu alipotoka kwa wafu, nasema Yesu akiwa kwenye mwili, Yesu wa Mariamu, Yesu wa Nazareti, hakuwa na uwezo wa kufikia ulimwengu mzima, lakini baada ya kutoka kwa wafu akawa na uwezo wa kufikia ulimwengu mzima. Leo injili imehubiriwa, injili inatembea kote duniani. Haleluya. Neema inatembea. Nasema neema inafunika dunia. Wengi wanaingia mbinguni. Haleluya. Wengi wamekalishwa. Haleluya. Yaani Yohana anasema hivi, ameona mbingu zimefunguka, alafu akaona watu wengi, makabila, mataifa, lugha, yaani kila lugha, kila taifa, wote walikuwa wengi. Anasema mkutano mkubwa, hesabu ambayo haiwezi kuhesabika. Alafu mtu anakuja kuambia, ujue waingia mbinguni ni wachache sana kwa sababu unafundisha sheria. Kwa sheria ni wachache, lakini kwa neema, neema inang'oa wote. Nami nasema hivi, nakwambia dunia inang'olewa, dunia inang'olewa, Kenya inang'olewa, Kawangware inang'olewa. Haleluya! Yaani dunia inang'olewa, yote inaenda kwa Bwana, yote inamtazama Yesu. Maana kuna sheria tena, neema ndio inatawala. Haleluya. Neema inakuacha huru. Neema haitai vyekezo kwako, haileti masharti yeyote. Neema inakufungua. Haleluya. Vifungo vyote ulivyowekwa ndani, ukaambiwa si uliafya mimba mpaka uende mfungo wa siku 7 ndio sijui Yesu akusamee. Neema inasemaje? Oh, ukimwamini Yesu ahesabu hayo, na hakuna siku Yesu anahesabia mtu makosa, maana ndani ya Kristo hakuna kitu kinaitwa kihesabio makosa wala dhambi. Alafu akatutanganya ya kwamba wakasema hivi ya kwamba kuna kitabu cha uzima mbinguni. Oh, ukiokoka unaandikwa mbinguni. Nikakaa chini nikaangalia vizuri, kitabu hiki kikafunguliwa. Hiki kitabu kikafunguliwa. Hiki kitabu kikafunguliwa. Hiki kitabu kikafunguliwa. Yaani maandiko yanasema unapomwamini Yesu jina lako linaandikwa katika kitabu cha uzima. Nikakuta Yesu anasema niaminie, asikie maneno yangu na kukaa ndani mwake, mimi na Baba nakuja kufanya makao ndani mwake. Oh, yeye anakaa ndani mwangu nami nakaa ndani mwake. Yesu anakaa ndani ya Baba. Nikakuja kuangalia kitabu cha uzima ni Yesu Kristo. Ukiamini unakaa ndani ya Yesu. Haleluya. Mbinguni hakuna kitabu cha makaratasi. Nasema mbinguni hakuna vitabu vya makaratasi. Kitabu cha uzima ni Kristo. Ukiamini unakaa ndani ya Kristo, na ukiingia ndani ya Kristo hakuna kutoka tena. Haleluya. Unaweza tokaje kwa uzima? Haiwezekani hata ufanyeje. Haleluya. Huwezi toka. Yaani kuna utamu. Uje watu wanahangaika, tufanyeje? Wokovu nitarudi nyuma kwa sababu gani? Ni sheria. Lakini neema ikifunuliwa kwa watu, wanaishi tu maisha ya raha. Haleluya. Yaani uko na maisha mazuri. Hebu unaonaje hata neema injili ya sheria ukienda kufundisha mtu?
Unajua ufundishaji kutoka kwa neno kwanza. Unamwangalia nje. Alafu nitaanzia wapi? Hapa nimeona kuna uniform. Oh, watoto wanaenda shule, okay. Tamkonga moja hapo. Najua hiyo. Alafu unasema injili ni ngumu. Unajua tu vizuri nikikonga mambo ya shule hawezi kubali. Maana injili inafaa ukiletea tu mtu anasema hiyo ndio habari njema, huo ndio wokovu. Niko huru. Lakini yani unaenda unamtia msiko. Alafu unaangalia kuna vichupa vya madawa hapo. Unajua hospitali ni mbaya, wewe ni dhambi. Utaenda jana. Ay. Sasa yani unaangalia vitu vya nje, alafu unatafuta maandiko mahali ambapo vinaweza kuwa vinaingiana ingiana, alafu unamtundikia. Huyu mtu unamwacha na majeraha, anajiuliza maswali kutakuwaje? Haleluya. Siku moja tulikuwa na nani? Dada mmoja akakuja mahali tulipokuwa, alikuwa amebeba manywele hii pieces kwa kikapu. So nikaanza kufundisha, maana sikuwa nimepata ufunuo sawasawa na neema. Nikaanza kufundisha, nikasema unajua kushuka hizi manywele ni mbaya sana. Kwanza hii manywele mnaongeza ni mbaya. Nikaangalia kwa maandiko, nikaenda nikamsomea, si kwa kusuka nywele. Ai, akasema unajua mchungaji, hata nilikuwa nimenunua siko hapa. Lakini unajua nini? Wacha tu nishuke hizi peke yake, alafu yani hiyo ni sheria. Yani hata yeye mwenyewe hawezi acha saa hiyo hiyo. Anasema hizi mpaka niende kuweka kwanza. Haleluya. Lakini neema ikifunuliwa, mtu anasema ninaacha ninachofanya, ninafuata neema. Haleluya. Yani mwenana mimi naacha tu, yani naacha tu mwenyewe. Hata uchania, yani sitaki nipotezee muda, naingia kwa Kristo. Haleluya. Ndio sababu Yesu alipokuwa anaita mitume wake, anaambia mtu anafanya kazi nzuri, anafanya na nini fuate? Yaani unaacha unamfuata mbio. Haleluya. Kwa sababu ya neema. Haleluya. Kwa sababu ya neema. Lakini mtu anakuja anakuambia, unajua kile unafanya ni dhambi. Na kama unafanya hiki utaenda jehanamu, utaacha kweli? Lakini yani mtu anakuja tu anakuambia Yesu ni mzuri. Yani anakupenda tu jinsi ulivyo. Yani Yesu anakutamani tamani tu. Yani Yesu ana mapenzi kwako ya dhati. Unasemaje wewe? Mteja anakuja anataka kununua, mteja amekaa anahang hapo, muuzaji anakula injili ya neema. Anasema ngoja kidogo, kuna maneno mazuri nisikie. Muuzaji anasema yameingia masikioni, hata anakuja anakaa hapo, nataka kusikia neema. Kuna mzee mmoja nikamtandika maneno ya neema, akaniambia mambo ambayo nimesikia kutoka kwako yanatoa mtu hapa inampeleka hapa. Haleluya, haleluya. Siku moja tumekutana na kijana mmoja anaishi hizi area. Ni customer ketekila wa nini pale Fajia. Kaniuliza maswali mawili, uzima the eternal life, ndio uzima wa milele ni nini? Na tena kaniuliza mtu anaweza fanyiwa, pastor anaweza fanyia mtu ukombozi. Nikampa majibu. Baada ya kumpa majibu akaniambia ukweli ni huu. Nimeuliza ili swali, haya maswali nimeuliza wachungaji wengi sana. Wachungaji kadhaa nimewauliza. Lakini kile walichokuwa wakinijibu, nikienda kuangalia kwa maandiko nakuta sicho. Lakini kila umeniambia ni tofauti na kile waliniambia. Haleluya. Nikasema kumbe neema inaweka watu huru. Haleluya. Niliambia Matthew juzi, wacha jipe tu muda kidogo. Saa hii wewe ndiye msingi. Wewe ndiye msingi. Watu wanakuja kusikiza kutoka kwako. Si kama unanipata. Wewe ndiye msingi. Yesu anatengeneza msingi wake hapa. Nasema Yesu anatengeneza msingi. Vichwa vya utakuwa ukisimama hivi, yani watu hawezi hesabu. Yani unaingia badala ya, yani unaanza kucheka tu mtu, kwani umekuwa wasimu? Unasema bwana nashangaa. Nilikuwa nikiangalia moja mbili, lakini nashangaa, naangalia hivi natafuta mtoto humu ndani. Haleluya. Yaani atapotea, yuko humu ndani. Sema yuko humu tu. Si mbali. Nasema si mbali. Utakuwa ukiingia unaona vichwa vya watu ndio vimekaa. Vichwa, yani hata unajaribu kufanyia mtu mkono, anataka kutazama huko nisikilize kwa makini. Haleluya. Na hata itatulazimu kuweka TVs. Unaelewa? Ndio TVs ndio wengine wapate kuona. Maana kutakuwa kila kumejaa sasa, hata nje inabidi TV.